Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kikubwa kilikuwa ni hili jaribu la CORONA, si ndio? Lakini kipi hicho ni kipimo kizito sana, si ndio? Lakini jinsi ambavyo nyie mmepambana na swala la CORONA na mkamuunga rais na ushauri aliyokuwa anatoa rais na ushauri wataalamu wengine walivyokuwa wanatoa na wizara, nyie mmekuwa mashujaa na mmekuwa jeshi ambalo lina uzalendo wa hali ya juu. Nawashukuruni sana jeshi la. Yaani, na leo mimi nilikuwa nashangaa eti si nyie mko hapa mna watumishi 500 na ngapi? 504. Kuna ambaye amelazwa amezidiwa na CORONA? Si hamna? Hebu leo mko 504 na wote mko vizuri, hakuna anayeumwa na hakuna aliyezidiwa na CORONA. Na mimi najua kabla hatuja diagnose mgonjwa wa CORONA, sisi tumeshakutana nao hata hatujui na tumeshaambukizwa nao kama ni CORONA. Si kweli? Lakini kuna wenzetu wako huko nje wanapiga kelele kuhusu CORONA kuliko sisi. Uongo kweli? Wanapiga kelele manake kama kweli watu wanakufa kwa CORONA kama walivyokuwa wanasema. Niliwaambia siku moja, kipimo cha kwanza, msipoteze muda kupiga siasa. Nendeni Dodoma Hospital, muulizeni Ibenze ana watumishi wangapi. Waambie, ndio? Muulizeni Ibenze ana watumishi, alafu wamuulizeni wangapi hawako kazini. Alafu tafuteni sababu. Mkikuta nusu hawako kazini wanaumwa, basi semeni hilo. Lakini wale alipoingia mgonjwa wa kwanza Tanzania, alikutana kwanza na madaktari hata hawajui kama ana ugonjwa gani, si ndio? Lakini mko vizuri, ndio maana mimi nimekuja kuwashukuru kwa moyo wa dhati kabisa. Yaani si ziara sio kuuza sura yani. Sijui kama unanielewa. Yaani hatujaja kuuza sura, nimekuja kukaa na wazalendo wa taifa hili. Tupige alafu nakuja Araimua yupo. Si ndio? Manake kama medical officer ilikuwa ukusanyi, na maana RMO anatakiwa akae vizuri, tuingie kwenye mkakati, tukompiti na private. Inaaibisha 70% ya vituo ni vya serikali, 30% ni private. Kwenye mgao wa bima 70% inaenda kwenye private, 30% inakuja kwenye vya nani vya taifa. Haiwezekani. Tutamsaidiaje sasa MAGUFULI wakati tumesoma mbaya? Inafaa. Sasa wale wahusika wanaotakiwa kusimamia hizo system wako kwenye health politics. Hatukubali. Tuko pamoja, utamwambia jamaa tuonane. Si ndio? Utamwambia jamaa tuonane ili tupange, sio kugombana, ili tujipange, ajue sisi tunatakaje. Si ndio? Tuko pamoja? Na wengine tutakapokuwa tunaenda huko kwenye health politics wasimame kwanza, tuingie kwenye health science. Si ndio? Misemina semina sijui vitu gani hamna, tupige mzigo kama nyie mnavyopiga mzigo. Wangapi wananielewa? Tuko pamoja? Mimi nimekuja nimewafurahia sana. Si ndio? Rais wetu anawapenda sana. Mnaonaje huyu jamaa kwenye CORONA ise? Amenyoosha dunia hajanyoosha? Yaani mimi nilikuwa naenda watu nawaambia huko nje, natokea Tanzania, wananiambia Tasnia, Tasnia, lakini sasa hivi wote wanaijua Tanzania kwa herufi zake zote. Kama ulivyoona toka mwanzo tulianzia airport na umeona jinsi ambavyo uwanja wetu wa ndege wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wageni wetu wanakuwa salama. Na sasa tumekuja tuko hapa, umeona magari yetu haya magari sasa umeona kwamba ni yale ambayo yamezingatia zile taratibu zote na miongozo yote ambayo inatakiwa kuhakikisha watalii wetu wako salama, na kama kuna tatizo linaweza likafanyiwa utatuzi mara moja. Lakini utaona tumekwenda mbali, tumeona magari ya kupeleka wageni wetu. Umeona kwamba sasa swali ambalo tumeliuliza pale kwamba kati ya dereva, kwa sababu madereva ni wa kwetu wa Tanzania, si ndio? Na kama mlivyomsikia wakati ule akisema Dr. Kigwangalla kwamba inawezekana dereva akawa chanzo cha kuambukiza watalii wetu. Kwa hiyo magari yenyewe sasa yatakuwa dereva anaingia ndani, lakini anakuwa kuna kinga kati ya watalii wetu na dereva. Kwa Kwa hiyo wanapokuwa wanasafiri kuna kinga ambayo imewekwa inayotenganisha dereva na watalii wetu. Lakini nilichofurahi kwenye kiwanda hiki, huko ambapo rais wetu anakotaka Tanzania ielekee, kiwanda hichi cha Hanspaul imeshaona. Na utamsikia huyu Mtanzania mwenzetu ambao ni mkuu wa mafundi anatuambia yeye walivyoona kwenye kiwanda chao kwamba Rais John Pombe Magufuli amewekeza pesa nyingi kwenye bwawa la Nyerere kule kuzalisha umeme mkubwa. Wao wameshajipanga sasa kuhakikisha kwamba baada ya umeme mkubwa utakaozalishwa wamejipanga namna gani kibiashara wanaweza kutumia fursa hiyo. Ndio maana umeanza sasa kuona wameanza kuzalisha magari yanayotumia umeme, na nafikiri umeyaona pale. Maanake tutafika mahali, kwa sababu tutakuwa na umeme mwingi, maanake hata bei ya umeme itashuka, lakini tutakuwa na uwezo wa kuwa na umeme kwenye vituo ambavyo watu wanaenda wanajaza umeme wakati wanafanya shughuli. Lakini kikubwa leo hapa sisi tumejihakikishia, na baadaye nitarudi jioni kia kuhakikisha tukishirikiana na kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba mpaka inapofika kesho saa 6 watalii wetu watakapopokelewa, basi taswira ya Tanzania inakuwa njema na usalama wa watalii wetu unakuwa salama, na kuhakikisha sasa watalii wanaanza kuja kufanya, kwa sababu Tanzania ni sehemu salama kwa COVID-19. Ukiangalia magari haya utaona mtalii na maana yake kama atatokea mtu mwenye tatizo, maana yake tunataka vile vile kuhakikisha dereva anakuwa salama. Leo dereva wetu utaona gari lilivyotengenezwa, wakati kama kuna mgonjwa wa COVID ambaye anasaidiwa, basi tuna hakika wakati dereva anampeleka yeye, dereva anakuwa salama na mgonjwa atafikishwa salama. Lakini sio hivyo tu kwamba tunaye dereva ambaye ni Mtanzania kwenye haya magari ya kitalii, lakini watalii wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna kuwepo na namna ya kuwakinga, kuhakikisha dereva hawezi kuambukiza watalii kama atakuwa na tatizo, lakini wakati huo huo kama mtalii ana tatizo hawezi kumwambukiza dereva.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.